Ladies and gentlemen, my name is Mbithe. I come from Kitui County Assembly and a Wiper. I want to address this issue of Ndiangui, our brother, our Gen Z brother, who was abducted on 21st June. Until today, we don't know where our brother is. Now, I want to appreciate the good job, kazi nzuri mahakama ya Kenya inayofanya. Kwanza namshukuru sana Judge Chacha kwa ile amri ametoa ya kwamba Gen Z wetu aletwe either alive ama dead, tumuone ni huyu amerudishwa na kwenye yako na mapolisi. Yeah, so hiyo ndio maombi yangu. Alafu another thing nataka kusema, sisi wanasheria, lakini tunajua sheria tunaisoma huku nje, ya kwamba ukikuwa abducted unafaa ama ukishikwa na polisi unafaa you're supposed to be produced in the court of law within 24 hours. Jamaa alipotea, hatumuoni hayuko, hatujui, wazazi wanalia, even relatives, friends na maGen Z kama sisi tunalalamika kijana wetu yuko wapi? Yes.
So labda tu una mwito gani kwa serikali?
Serikali inaomba DCI produce kijana ule, otherwise we gonna occupy everywhere, and I mean we occupy. Kama mtaleta kijana yetu, sisi wenyewe we gonna occupy everywhere, and I mean what I say. Yes.
Labda tumeona kuwa kiongozi wa Wiper, party leader Kalonzo Musyoka pia yuko mstari wa mbele kuweza kutetea haki za hawa vijana wa Gen Z. Labda wewe mtu kama wa karibu pale kwenye Wiper, labda kuna mna mpango maybe kuweza kuhold demonstration kuweza kuona labda huyu kijana ameweza kuwa produced kwa chini ya masaa, labda mnapeana kama mko na ultimatum ama mnafuatiliaje swala hili?
Kinara wa Wiper amekuwa mstari wa mbele kutetea hiki kizazi cha sasa hivi kina Gen Z. Ametutetea sana. Mliona wakati vijana waliuawa hapa CBD, wengine wakaumia, alienda kuwatembelea hata hospitali na wengine akawalipia hospital bills. Naomba Wakenya waombee sana sana, especially ma DCI, most of, like watu tusema ma DCI wengi ni watu young kama sisi. Hapana sumbua kijana mwenzako. I want the police to give us ample time. Kama una demonstrate ama kama unaandika kitu yako kwa mtandao, upatiwe, kama umekosea upelekwe kwa koti, ushikwe upelekwe kwa koti, si kuabductiwa na kuuawa. Hivyo hivyo hatutakubali. Yes.
Pia vile vile tuliona DCI boss, I mean, jana alipokuwa akihutubia waandishi wa habari aliweza kudokeza kuwa huyo kijana Ndiangui hayuko kwenye seli za polisi. Labda wewe unaamini matamshi yake ama unaona kuna kitu labda serikali inajaribu kuficha ukweli fulani?
Basi kama yuko kwa polisi yako wapi? Kama yuko kwa polisi watuambie yako wapi? Manake tunataka our boy, our Gen Z mwenzetu akuwe produced either alive or dead, tumuone. Na hizo abductions, mi nakashifu sana hizo vitendo za kwenda kuua vijana wadogo. Ni makosa sana. Mtu akifanya makosa, tafadhali naomba serikali, mtu akifanya makosa anapelekwa, anashikwa, anapelekwa kwa koti. Hiyo ndio sheria inasema. Hakuna sheria ya Kenya inasema umuue mwenzako. Hata kwa Mwenyezi Mungu ni makosa, na sisi hatutaki hizo vitendo. Yes.
Labda hivi karibuni tutakuwa na hafla ile ya Sabasaba. Labda nyinyi kama Gen Z mtakuwa mnajiunga na ama mnaungana na hii movement ya Sabasaba ama mmepanga vipi kuhusiana na hii siku ya Sabasaba? Sababu Gen Z tumeona kuwa ni watu ambao wanaendeleza harakati za kujaribu kurudisha ile good governance ambayo wana kulingana na venye wale viongozi wa Gen Z wanataka ama wanasema kuwa wanataka kuona serikali ikiweza kuwajibika kwa masuala ya uongozi, masuala ya afya na masuala mengi hapa nchini. Labda Sabasaba mmepanga vipi?
Sabasaba of course Gen Z, kama vile tulifanya maandamano ya last week, tutakuwa town tukifanya peaceful demonstrations na magoons, gunzi wale wanalipwa na certain politicians wakuja kufuruga na kuiba mali za mwananchi. Hiyo tunakataa kabisa. Ukikuja kama we ni mwizi unajiunga na maGen Z, ukichapwa hivyo ni ukikubali pesa kidogo, ukikuja ufanye kitu yenye si right, then it will be up to you. So maGen Z sisi tuko peaceful na tunaandamana tukomboe hii nchi yetu ya Kenya. Yes.
Labda tu tukimalizia, kama upande wa pili mna swali? Swali?
Kwa sasa tutaweza kukomea hapo hivyo kwa sasa hivi. Tumekuwa na mheshimiwa kutoka County Assembly ya Kitui, Mheshimiwa Mbithe. Na mpenzi mtazamaji, tunarudi kwenye studio, tutakuwa tunakuletea habari zaidi kuhusiana na hii disappearance ya Ndiangui na tunaifuatilia kwa makini sana. Nimekuwa pamoja na ETV Africa pamoja na Kenya Daily Report na News Time TV, na hadi baadaye.